Leo tunashukuru kwanza waandishi wote wa habari kuweza kujitokeza kwa wingi. Tunathamini sana mchango wenu kwa hali na mali, mpo bega na bega kwa sisi kila sehemu tunapokwenda. Tunashukuru na tunaombea Mwenyezi Mungu. Sina mengi ya kuongea, mwenzangu kashamaliza kila kitu hapa. Ila ombi langu kwa wana Mbeya, tumeleta mashairi kwenu. Tuomba Benjamin Asukile Mbangula, naona kama wananisikia wananiona, mtupe ushirikiano wa asilimia sio 100, 1000. Tunakuja kwa ajili yenu na wana Mbeya wote. Kwa naomba ushirikiano wenu wa hali na mali. Tutakachokipata tutashare na wenzetu ambao wanahitaji hivyo vitu. Simalize sana maneno. Mwenzangu kashamaliza kuongea yote kila kitu hapo. Mimi namkaribisha tu kocha wangu Mgunda na atoe neno lake.
Nne.
Asante Bakari.
Kaka yangu Pasco Kapombe kwa kunikaribisha katika hafla hii fupi ambayo inatuhusisha kama taasisi ya Mwamnyeto Foundation. Kwanza ni washukuru waandishi wa habari kwa kuitikia wito wetu kuja kutusapoti katika jambo letu. Ni jambo ambalo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, naonyesha kwamba mwitikio mnaoitikia kwa upendo zaidi. Kwa hilo kwanza niwashukuru na muendelee na moyo huo kila ambapo tunakuwa tunapata fursa ya kualikana, basi mtukimbilie ndugu zenu. Lakini jambo la pili, nichukue fursa kutambulisha kama ambavyo amesema kakaangu Kapombe hapa, namna ambavyo tamasha letu mwaka huu tunakwenda kulifanya katika mkoa wa Mbeya. Nadhani msimu uliopita tunamshukuru Mwenyezi Mungu tulifanikisha katika mikoa yetu miwili, mkoa wa Tanga na mkoa wa Morogoro. Lakini kwa fursa ya kipekee kabisa kwa mwaka huu, katika namna ya kujadiliana na namna ambavyo tuliona tuanzie katika mikoa mingine ambayo kwa namna ya kipekee kabisa tumeuchagua mkoa wa Mbeya. Naweza ukajiuliza kwa nini hawa watu wamekwenda Mbeya. Lakini hakuna sababu kubwa sana, lakini ya kipekee kabisa ni namna ambavyo mkoa wa Mbeya ni mahususi kwa namna ya upokeaji wao, lakini pia ni kwa namna ambavyo sisi kama wachezaji tuliona kwamba kuna namna ya kipekee au kuna wasaa mwingine wa namna ya kuweza kuifikia jamii ya Mbeya kutokana na namna ambavyo research yetu ambayo tulikuwa tumeifanya, tukaona kwamba tuanze na mkoa huu. Kwa hiyo ni mkoa ambao kiukweli tumeujadili kwa namna ya kipekee na tumeona kwamba katika lengo letu la kufikisha huduma hii kwa wahusika wanaohitaji huo uhitaji, tumeona kwamba tukaufikisha katika mkoa wa Mbeya. Lakini kama ambavyo mnajua tamasha letu lipo katika kila msimu, haitoishia tu Mbeya. Nadhani kwa msimu unaokuja naweza tukachagua tena mkoa mwingine. Kwa hiyo watu wa mikoa mingine msingio na vinyongo kuona kwamba kwa nini hawa watu wamekwenda Mbeya, kwa nini wasingekuja labda Iringa, labda wakaenda Dodoma, labda wakaenda Shinyanga. Ni fursa tu na nafasi ambazo zitapatikana kwa namna yake kadri muda unavyozidi kwenda, lakini mtuombee tu kwamba tuendelee kuwa na afya njema, tuendelee kupata baraka ambazo tunaendelea kuzipata, basi tupate wasaa pia wa kwenda katika mikoa hiyo mingine inayofuata. Nisijaribu kuchukua muda mrefu, lakini nishukuru pia kwa watu ambao wanatusapoti, wadhamini wetu ambao wako nyuma yetu, kama ambavyo ametangaza kaka yangu hapa Kapombe, kwa namna ya kipekee kabisa Azam Media, kiukweli tunashukuru sana kwa mchango wao, wako bega kwa bega na sisi. Lakini pia haya tunashukuru pia kwa namna ambavyo wanatusapoti. Lakini pia Event Sets tunashukuru kwa namna ambavyo wanaendelea kutusapoti. Lakini pia na wenyeji wetu wa Mbeya kwa hoteli ambayo tunaenda kufikia ya Malona Hotel, kiukweli wameonyesha ushirikiano mkubwa. Kama unavyojua jambo la kwanza unapofika ugenini kwanza lazima uulizie malazi, nitalala wapi? Maana utafanya harakati zako, lakini mwisho wa siku lazima uchovu wako kauweke mahali ambapo utaenda kupumzika vizuri. Kwa hiyo tunawashukuru sana Malona Hotel kwa namna ya kipekee ambao wametupokea. Lakini Kuna wadhamini wengi ambao wapo nyuma yetu, lakini bado tunaendelea nao. Kadri muda unavyozidi kusogea, basi naamini tutapata ushirikishwaji wao au ushirikiano wetu na wao utakapokuwa umefika, basi tutawajoin katika kuwatambulisha katika namna ya kutusupport. Basi nisimalize sana nafasi ya uongeaji, nimkaribishe na mwenzangu ataongea kwa machache, then tuendelee na mengine ambayo yatapaswa kuendelea.
Bwana Bakari, karibu usalimie tu, na kama una chochote cha kuongea na taasisi mbalimbali ambazo bado hazijaungana na sisi uweze kuongea nao. Baada ya hapo tumkaribishe na mwenzetu kule kutoka Mbeya, alafu mwalimu atakuwa lipa namba ya M-Pesa kwa wale ambao kwa namna moja au nyingine wamepata chochote cha kujaliwa, unaweza ukapata huo utaratibu. Lakini kama unataka kuchangia matofali, simenti, trekta, lori, kila mtu kwa uwezo wake Mungu alomjalia, basi kuna hizo namba za simu hapo, ukiwapigia wachezaji mtapewa maelekezo mengine. Sawa sawa. Sasa nimkaribishe kocha Mgunda, alafu baada ya hapo tupate maswali. Kocha anko wangu huyo eh? Sasa usianze kumalizia au sijui mjomba ni nini. Huyu anko. Anko, karibu sana uzungumze na wanahabari. Huyu atakuwa kocha wa ile timu ya Mauya na MWAMNYETO eh? Yeye ndo atakuwa kocha. Kule sijui atamchagua Kazumba, sijui atamchagua Mtupa, watajua wenyewe. Ila sisi kwa upande wa huku Dar es Salaam timu yetu kocha wetu ni Mgunda kama kawaida.
Asalamu alaykum. Mambo? Mko poa? Awali ya yote kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa kwa jambo jema la hawa vijana wetu. Nimekuwa kila wakinigusa mimi labda niwe na majukumu ambayo yamenishika sana, lakini huwa nawakimbilia sana. Leo ameniambia, mimi nimekuja leo mchana kutoka safari ya timu ya taifa, nikaambiwa nilikuwa nataka kupumzika, bwana natakiwa tuje hapa Tifani. Namwangalia MWAMNYETO ananiangalia usoni tu, ananiambia sende au nenda. Nikamwambia Haji kalisha twende. Lakini kwa kuwa ni jambo jema, ni jambo jema kwa sababu linagusa watu wenye mahitaji maalum. Niliyasema haya mwaka uliopita kwamba kitendo walichokifanya hawa vijana ni jambo jema, kwa hiyo ni lazima tuwaunge mkono kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo niambia bwana, maana ni wanangu hawa. Mzee bwana, sisi tunataka kama mwaka jana nini ile shughuli yetu iko pale pale. Wapi? Mbeya. Nikamwambia ananiambia Mbeya. Nikamwambia sawa. Tuombe Mungu inshallah. Wewe kubwa nataka kusema ni kwamba ni jambo jema. Nyinyi waandishi wa habari mnao nafasi kubwa sana ya kulitangaza jambo hili ambalo ni jambo jema sana katika jamii. Hawa wanachokipata au wanachokitafuta na kukirudisha kwa jamii ni jambo la msingi sana, jambo la kuwapongeza na jambo la kumshukuru Mungu na kuwaombea vile vile kwamba mioyo hiyo waendelee nayo, kwamba kile wanachokipata au kile wanachofikiria kukipata na kukirudisha kwa watu wenye kuhitaji mahitaji maalum, jambo jema sana. Niwaombe wana Mbeya sana sana, niwaombe tujitokeze kwa wingi kwenye shughuli hii, kwa sababu itahusisha wale wote wenye mahitaji wa Mbeya, vijana wetu, watoto wetu, bibi zetu, babu zetu, shangazi zetu, lakini hususan kwa mkoa wa Mbeya. Sasa hii ni fursa kwa ndugu zangu wa Mbeya kujitokeza kwa wingi. Nimemsikia hapa kwamba Asukile atakuwepo, sio? Naomba na Kazumba pia awepo, lakini Kazumba naye kocha kama mimi vile vile. Lakini kubwa tuende kwenye malengo ambayo tumekusudia. Tujitokeze kwa wingi, wale wachezaji veterans wajitokeze kwa wingi, lakini kubwa wale ambao watakuja kuchangia chochote kwa ajili ya watu wanaohitaji mahitaji maalum. Ndivyo sivyo? Baada ya kusema hivyo, niwaombeni tu kwamba sisi tunajiandaa vizuri kabisa. Tunakuja Mbeya na boli itatembea. Salamu alaykum.
Asante mwalimu, unaweza kaa tu hapo hapo. Kama kuna swali tafadhali. Naomba mpasie mic yule bwana.
Asante sana, habari za muda huu jamani. Kwa majina naitwa Isike Fredi the El Capitano, msoni pachafu, nikupe safi ukinipa nyeusi na kupa nyeupe ndio kama tishu. Kubwa kwanza natoa kongole kwa wachezaji wetu Gift pamoja na Bakari MWAMNYETO. Mwaka jana tulikuwepo wote Morogoro na Tanga, lakini mwaka huu mkoa umetangazwa mmoja, maana yake tafasiri tutakuwa tuna mechi moja. Kama ndio mtatuambia.
Lakini safari hii wanacheza pamoja timu moja. Kingine hicho. Kipi kingine ambacho Watanzania na wapenzi wa michezo lakini pia wanajamii ambao wanakwenda kuigusa jamii pale Mbeya watapata cha tofauti kutoka kwenye hii taasisi kwa mwaka huu? Asante sana.
Hii naomba ajibu Carlos. Chukua hii na hiyo.
Mwaga hapo hapo Mwaga hapo hapo.
Hapo hapo. Mwaga vitu.
Shike zote.
Jibu bwana, umevaa suti.
Jina lako refu, lakini nitaenda straight kwenye swali. Labda nikueleze kitu kimoja. Sisi tofauti yetu na ubunifu wetu kwenye matamasha yetu, reflection ambayo sisi tunaifanya kwa ukubwa ni kule ambapo tunakwenda kusaidia. Mwaka jana Morogoro tulikwenda kwenye walemavu wa kusikia, si ndio? Walemavu wa kuona na kusikia, lakini pia tulikwenda kwenye kituo cha watoto yatima, kituo cha Masisters Morogoro pale.
Kuongea.
Kwa hiyo kitachofanyika, hatutarudia zile taasisi au mfumo au aina ya taasisi ambazo tulizitembelea mwaka jana. Kwa hiyo mwaka huu tutaenda kwenye taasisi yenye uhitaji tofauti na wale ambao tumewaona mwaka jana. Hiyo ndiyo tofauti kubwa ya tamasha letu. Inawezekana Mbeya kuna special cases ambazo cha msingi da labda hakuna, tutazitembelea, lakini kuna proposals ambazo tumezipata kutoka Mbeya, sisi kama taasisi tutazichambua, alafu ndio tuzipe kipaumbele. Tofauti yetu sisi ni hiyo tu, ni aina gani ya jamii au taasisi tunakwenda kuigusa msimu huu. Na uliuliza swala la mechi. Mwaka jana tulifanya mechi mbili kwa sababu ndio tulikuwa tunazindua taasisi na tamasha lenyewe la hisani. Hawa mabwana kiasili mmoja anatoka Tanga, mwingine anatoka Morogoro. Ndio maana tukasema hebu twende kulaunch maeneo yao walipozaliwa. Hizi baraka ambazo tunaziomba, hebu tuanzie kuziomba majumbani mwao. Na hizi jamii ambazo tunataka tuziguse, tuanze sehemu ambazo wao wamezaliwa, warudishe shukrani kwanza nyumbani. Kwa hiyo hii ya pili sijajua kipaumbele ni nini, labda ukweni kwangu, lakini lengo ni kutembelea nchi nzima ya Tanzania na game itakuwa moja tu ya Mbeya.
Asante, tuulize maswali mafupi mafupi maana tuko wengi. Karibu, sijui mic inaweza kufika. Dada, unaweza kutusaidia? Asikusumbue kwenye chat, mwambie kwa kazini.
Naitwa Petro Mzigo kutoka PMTV. Swali langu ni moja, lina vipengele vifupi sana, A na B. Kipengele A, tungependa kujua wachezaji gani ambao pengine wanatarajia kuwepo, kwa sababu tunaamini pia kuna baadhi ya majina yakisikika yanaweza yakavutia zaidi watu kuweza kuhudhuria. Lakini kipengele B, hamjaona umuhimu kutokana na umaalumu wa Mbeya hasa kujitanabaisha katika tasnia nzima ya michezo na sanaa, kuhusisha sanaa nyingine ambazo zinaendana na michezo, kwa mfano wasanii, tukitambua kwamba kuna wanatokea watu kama akina Rayvanny na wengine wengi. Mna mpango wote wa kuweka hii chachandu ya ziada katika event ama bado liko katika mchakato?
Asante. Anajibu mimi la wachezaji. Leo ndugu zangu wanahabari, tuna launch. Kikubwa tumwambia tutakuwa Mbeya, mgeni rasmi Dr. Tulia Ackson pamoja na mkuu wake wa mkoa pale na nini na madhumuni na kila kitu. Tuna siku hapa mpaka hiyo tarehe 15. Tutaanza media tour pengine kuanzia wenzetu wa national team wakimaliza, na baadhi tutaanza kabla, tutaanza kutaja hayo majina, kwa sababu ili utaje majina lazima muwe mmekubaliana kwa kila jambo. Lakini mpaka sasa mambo yanakwenda vizuri. Kwa tuko na 100% mambo tutaanza kuwataja. Wapo ambao tunaweza tukawataja, lakini sio kwa maana ya kikosi kizima. Ila unajua MWAMNYETO ni captain.
Ni swala la kutoa amri tu, wewe utacheza namba 2, wewe namba 3. Kwa hiyo msio na wasiwasi kwenye jina. Kwenye kipengele cha pili ili mpe nani?
Carlos.
Carlos, endelea.
Mambo ya Rayvanny.
Kabla sijaenda kwenye kipengele cha pili, niongezee hapo kwenye swali la kwanza. Mimi nitawaambia kitu ambacho inawezekana nyie wengi hamfahamu au baadhi yenu wachache hamfahamu. Wachezaji especially wa Kitanzania, case study yake ninayo. Ukiwaeleza swala la tamasha la hisani kama hili, wote wanataka wawepo. Wote, yani kuanzia wa kimataifa, kuanzia sisi locals, wote wanataka kuwepo. Kwa hiyo nahisi tukianza kutaja majina inaweza ikaleta bias kidogo, lakini I will assure you wachezaji wote, kwa sababu wao pia wanachukulia kwamba hii ni platform ya wao kupata baraka katika ofisi zao.
Yes.
Lakini la pili, ni kuhakikishie tu hilo nalo tuliliangalia na tulishaanza kulifanyia kazi mapema sana, na wengi ambao wanahusika na tasnia tofauti kwa ambao wanatoka mkoa wa Mbeya wanalifahamu na confirmation washatuambia, ila kama alivyosema Pascal, kadiri tunavyoendelea tutakuwa sio tu kuwataja, hata kuwa involve. Kwa mfano Mbeya pale kuna comedians ambao sasa hivi wanafanya vizuri sana, tumewapa invitation, na baadhi ya wasanii nao tutaendelea kuwapa invitation, na hata nyie kama mnahisi kuna mtu ambaye mnahitaji awepo, mnaweza pia mkatushauri, kwa sababu siku pia bado tunazo.
Yes.
Naam.
Swali lingine jamani. Naona mikono iko upande wako. Ukiuliza moja basi na ule atauliza moja. Ukiuliza mawili itabidi ajibiwe kwanza.
Sawa. Mimi nina maswali mawili na naitwa Ali kutokea Jembe Sports. Swali langu la kwanza kuhusiana na jezi. Tumeona kwenye michezo kama ya hisani kuna baadhi ya foundation huwa wanatoa jezi kwa mashabiki kuweza kununua. Huenda kuna mtu anahitaji kuchangia, lakini kutoa hela yake moja kwa moja anaona haiwezekani, lakini anaamini akinunua jezi ya Mwamnyeto Foundation akivaa itakuwa sehemu ya yeye kuchangia. Kwa hiyo kwenye hilo kama mmeliona kuhusiana na swala la jezi za